Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo Yesu. Ninakuletea tafakuri fupi ya neno la Mungu tukitazama juu ya upendo na nguvu ya msamaha, ni kwa jinsi gani ambavyo itakuwa ni msaada kwetu kwa ajili ya kuepukana na vitendo vya ukatili vinavyoendelea katika jamii. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24 mstari wa 12 limesema, kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Na leo tunashuhudia vitendo vya mzazi kumuua mtoto wake, mtoto kumuua mzazi. Chagua upendo dhidi ya chuki, lakini chagua kusamehe pale unapokuwa umeudhiwa. Na kwa kuwa Biblia imesema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 mstari wa 8, zaidi ya yote dumuni katika upendo, kwa maana upendo husitiri wingi wa dhambi. Na kwa hiyo kusamehe kutatokana na ule upendo ulio ndani ya moyo wako, na pasipokuwa na upendo ni vigumu kusamehe. Biblia imeweka wazi, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Na kwa hiyo hata katika ukatili wowote, katika jambo lolote la kuudhiwa ambalo umetendewa, hujafanya vita hata kumwaga damu ukipambana nalo, unaweza ukasamehewa. Katika kuonewa, katika kutendewa ukatili inawezekana, maana utamuua huyu mmoja, lakini wengine watainuka. Na kwa hiyo ni muhimu kusamehe na kudumu katika upendo. Na pia usimtendee mwenzio kila ambacho hutaki kutendewa. Na Biblia imesema wazi, Mathayo mlango wa 7 mstari wa 12, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo. Na hiyo ni golden rule. Na kinyume chake ni kwamba kila ambacho upende kutendewa usimtendee mtu mwingine. Usimhukumu mwenzio pasipo kumsikiliza. Hiyo sasa ni natural justice. Nasema msihukumu msije mkahukumiwa, na kwa kuwa hukumu unayotoa ndio utakayohukumiwa. Hatua ya kumuua mtu, hatua ya kumtendea mtu ukatili, ujue kwamba kipimo unachokipima ndicho utakachopimiwa, na auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Natoa wito tukaishi kwa upendo na kuzingatia nguvu ya msamaha.